Biashara ya bandari ni biashara yenye faida kubwa sana. Ni biashara yenye faida kubwa sana. Mkataba huu hakuna sehemu yoyote yoyote inayosema hiyo faida itakayopatikana sisi tutapata kiasi gani na hawa Waarabu watapata kiasi gani. Mheshimiwa Kishimba, mmetupitishia kitu gani hiki? Mungu wangu. Katiba yetu, mkataba unaopelekwa bungeni kuthibitishwa na bunge, kupata ridhaa ya bunge, ni ule unaobadilisha sheria zilizopo au unaotengeneza sheria mpya. Kwa kupelekwa bungeni, wanaofanya huu mkataba na masharti yake niliyoyasema haya kuwa ndio sheria mpya ya Tanzania ya masuala ya bandari. Na mkataba wenyewe unasema kwenye kifungu kimojawapo kwamba baada ya kupitishwa na bunge, bunge litatunga sheria ya kuufanya wenyewe kuwa ndio sheria ya Tanzania ya masuala ya bandari. Hawajausoma. Kama waliusoma hawakuuelewa, na wala sio ajabu. Mimi nimekaa bungeni miaka 7 kabla ya mambo ya Magufuli ya 2017. Wabunge wetu huwa hawasomi, yanajua kupiga meza tu. Hawajaelewa hiki kinachoandikwa. Mkataba unasema utakuwa domesticated. Sasa mbunge kibajaji au Msukuma ukimwambia domestication anaelewa nini? Kwa mkataba ndio utakuwa sheria mpya ya bandari ya nchi hii. Hiyo sheria itakuwa inasema bandari hizi zinaendeshwa, zinasimamiwa, zinaboreshwa, zina nini na Dubai Port World. Halafu nyie mnasema, mnaambiwa huu ni uwekezaji. Mheshimiwa Jumanne Kishimba, huu sio uwekezaji, huu ni ubinafsishaji. Hii ni privatization. Tumebinafsisha bandari zetu, ndio maana hakuna ukomo. Ungekuwa uwekezaji, kungekuwa na ukomo. Kuna ukomo uwekezaji wa Bulyanhulu, kuna ukomo uwekezaji wa Buzwagi, wameshamaliza biashara, sio? Si jimboni kwangu kwako Mheshimiwa Kishimba, biashara imeisha, imebakia na mlima na nani. Lakini kuna ukomo kwenye ule uwekezaji. Kuna ukomo GGM Geita. Kuna ukomo kwenye mafuta na gesi. Kuna ukomo kwenye uwekezaji. Hakuna ukomo ukibinafsisha. Kubinafsisha unampa mtu inakuwa mali yake milele. Ndio maana hakuna ukomo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.